Ambavyo Mungu anakuwa na makusudi yake, na kwa mwanzoni unaweza usielewe. Na hata mimi wakati natafakari kwamba siku yangu ya kuzaliwa nitasherekeaje, niliwaza vitu vingi. Mmojawapo wa vitu ambavyo niliwaza niende hospitalini nikatembelee watoto waliozaliwa leo, maana wale ni marafiki zangu wa kwanza kwamba wamezaliwa kwenye siku moja. Lakini niliwaza labda niende kituo cha watoto yatima, labda tukae tupate chakula pamoja. Hayo yote yalikuwa ni mazuri, lakini sio yaliyokusudiwa kwenye siku ya leo. Lililokusudiwa ilikuwa ni hili la kuweza kuwa na ninyi hapa Msisi kusherehekea sikukuu ya Nane Nane ambayo ni sikukuu ya wakulima. Leo tumewakumbusha kwamba wanajamii wanatakiwa waishije. Leo tumewakumbusha nidhamu. Leo tumewakumbusha kufanya kazi kwa bidii. Leo tumewakumbusha kujituma. Lakini zaidi sana tumewakumbusha mchango wa mkulima, sio kwa taifa, mchango wa mkulima kwa maisha ya mwanadamu mwingine. Kama tukijiuliza swali kwamba nani anailisha dunia, kabla tujamtaja Mungu, tutamtaja mkulima. Mkulima ndiye anayelisha dunia. Mkulima hailishi dunia vyakula pekee. Mkulima anailisha dunia vyakula na vinywaji. Mazao yetu yanatupa vyakula, yanatupa vinywaji. Lakini pia huyo mkulima hajaishia kumlisha vyakula na kumnywesha vinywaji. Huyu mkulima ameenda hadi kumvalisha. Vitu vingi ambavyo tumevaa hapa, mazao yao yamefanyika kuwa vitu vitakavyomsaidia binadamu. Kwa hiyo tumetuma ujumbe kwa dunia, nafasi ya mkulima sio kwa taifa peke yake, nafasi ya mkulima kwenye maisha ya mwanadamu mwingine. Kwa hiyo tumefanya jambo kubwa. Huwa tunafahamu kwamba aina ya pilau yenu ya kutuma ujumbe kwa dunia, kila mmoja kwa nafasi yake. Na huu ni ujumbe ambao unaenda kote nchini kwa Watanzania wote, kwamba kila mmoja ana jukumu la kufanya katika kila jambo ambalo linagusa maisha ya mtu mwingine, katika kila jambo pia kwa pamoja. Nami nipende kutoa rai kwamba leo kama tulivyosema, Mungu ametukusanya kusudi lake, kila mmoja achukue kipande chake cha ujumbe aliopata. Kama alikumbushwa jambo hapa na mtoto, hilo jambo lisiishie hapa, maanake ana jukumu la kufanya katika kila alichokipata. Yale yote uliojifunza, ufahamu huo wa kujifunza umepewa na Mungu. Kwa sababu umepewa ufahamu huo, maana kwa asilimia kubwa hayo ni ya kwako. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo naweza kusema napokuwa nazungumza na wazee kwamba naamini kabisa yote yaliokuwa yanatokea yalikuwa yanakumbusha vitu, yalikuwa yanakupa ujumbe. Basi hayo uliyojifunza, hayo yaliyokumbusha, ndo Mungu alitaka wewe ukumbuke leo na uchukue hatua kuyafanyia kazi. Na sisi kwamba tujifunze kwenye hichi ambacho tumekiona. Tumeaswa kuhusu maadili, lakini nimependa sana malengo ya baraza la wazee, ambako katika baadhi ya malengo mojawapo ni kulinda tamaduni zetu, kulinda mila zetu. Na ili ujue kwamba sio tu kulinda mila, wameenda mbali zaidi wakasema wanalinda mila na desturi bila kuvunja sheria za nchi, bila kuvunja katiba ya nchi. Tunapata ujumbe mkubwa wa kupenda vya kwetu, na tukipenda vya kwetu tutaona kwa vitendo. Maanake kama vijana tukipenda vya kwetu tutawekeza kwetu, tukipenda vya kwetu tutakumbuka kwetu, tukipenda vya kwetu tutakumbuka wazee wetu. Kuhusu kama vijana tumepokea ujumbe mkubwa, lakini lipo jambo ambalo ni janga tamka ili kupaza sauti kwamba lazima tulinde maadili yetu ya Kitanzania.
Lazima tulinde maadili yetu ya Tanzania. Ndoa za jinsia moja sio maadili ya Kitanzania. Ndoa za jinsia moja sio maadili ya kimungu. Ndoa za jinsia moja sio maadili ya dini yoyote. Maandiko yote ya dini zote hayaungi mkono ndoa za jinsia moja. Sisi vijana tunapigania ndoto, tunaenda katika majiji, tunaenda Dar es Salaam, tunaenda Mwanza. Wakati mwingine tunaturudi kwenye mila na desturi zetu. Wameigiza wa mama moja ambacho tunawiwa kusema kwamba tunafahamu kwamba malezi yana nafasi kubwa, na wapo vijana ambao hawapo tena kwenye malezi. Safari ya malezi haiishi. Nimefurahi kusikia kauli mbiu kusema uzee na kuzeeka haukuepeki. Mimi nimepata ujumbe katika hiyo kauli kwamba malezi hayaishi, kwamba pale ambapo binadamu atafunga mlango wa kuendelea kupata malezi, anaweza kuwa binadamu asiyefaa, anaweza kuwa